Akina mama. Aya, mfanye muende sasa.
Jamani, natumalizie hii sizoni.
Mtakuja kesho.
Mashavu. Imebaki kidogo tu inaishia sasa hivi. Si ngoja tumalizie tu iko kipande.
Yeah. Jamani, hebu nieleweni jamani, msiniharibie, nendeni, fanyeni muende.
Makubwa haya.
Makubwa nini jamani, tutamalizia kesho. Hapa shamana tu mkwe akirudi chooni atupe nauli basi. Hiyo ndio jambo la msingi.
Nauli? Nauli ya nini? Kwani ajui nyewe mmekujaje huku?
Hey.
Jamani, kwani hajui kama kuna mama yake mmoja hapa hana uwezo?
Awe Mashavu. Hebu fanya fanya ndugu yangu, tupe huko chochote tuondoke nacho. Maana huko nyumbani sidhani kama kuna kitu.
Kitu kitokea na watu na hasira zao za talaka. Yaani umeweza tukae? Umewaza kweli kweli.
Nilisema mimi jamani tubebe kikontena. Huko tunakoenda tunaweza tukaweka chochote kitu mkanidharau. Mnaona sasa?
Masha basi changamka. Tuwekee basi mpaka arudi mkwe atukute hapa.
Jamani, mnatia aibu.
We koma wewe. Wewe ulivyotia aibu pale kutuletea mimba pale nyumbani na ukazalia pale pale Sulaia. Sio aibu ile?
Unajichetua Mashavu eh? Eh? Miaka yote tunakulea, leo hii kutwa moja unatona sisi kero, si ndio?
Ah, wewe bwana nipege mwiko umenipa kwa mwenyewe.
Mdogo tukae nini jamani?
Naona nachelewa. Sasa Mashavu situpakue chakula wenzio.
Mama mdogo tukae. Mbona sasa mnanifanyia hivi? Mbona mpo hivi? Au mnataka nijute mimi kuwakaribisha hapa? Aya, huyo mume wangu mimi nampakulia nini?
Embu weka bwana. Tuwekee tu sasa sisi watatu tu. Si ndio baraka ujue.
Wewe Mashavu, tupa utupe kwa chakula.
Mama mdogo tukae, acha, acha napakua mwenyewe.
Bwana pakua.
Haya tupakuliege sasa.
Tuwekee. Ah, uchoyo tu.
Tuwekege basi.